Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana anaweza kuletea habari ambayo ilikuwa inamhusu. Jana aliweza kuwa kurenew mkataba wake na kampuni la nywele wanajiita Prima Afro. Aliweza kurenew kwa sababu ameongeza mkataba mwingine tena. Kwa sababu yuko vizuri na ni mdada ambaye ninasema kwamba ni mpambanaji, mdada ambaye hayumbishwi na maneno ya watu, yuko vizuri kabisa. Na mimi nasema kwamba madada sometimes muige hata kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto kikweli anajitahidi sana sasa hivi, japokuwa anakutana na changamoto tofauti tofauti ya kuweza watu wanamuongea vibaya, watu wengine wanakuwa na mzihaki, wanasema ni mdangaji, malaya, si nini. Lakini mwisho wa siku yeye ni mtu ambaye hakati tamaa, hayumbishwi na maneno ya watu, anaendelea kusonga, anaendelea kung'ara. Na yeye anasema kwamba yote hiyo ambayo inamfanya Hamisa Mobetto aendelee kubaki pale pale kwenye reli, abaki pale pale kwenye njia kuu, ni kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama nyie mkiendelea kumuongea vibaya, mkamchongelea, mkafanya hiki, ana tabia hizi. Juzi kati ameonekana akiwa na Rick Ross, lakini ukiangalia kwenye comments, sio, yani alikuwa na ukaribu na Rick Ross, Rick Ross alikuwa anakuja comment kwake vitu kama vile, lakini kwenye comments kuna watu walikuwa wanajitokeza na mwambia Rick Ross, jamani wewe Rick Ross, hebu mkaa kwa kutulia sana. Huyu mwanamke ana watoto wawili, amezaa na Diamond Platnumz, ameshagapata skendo ya kuwa na kujihusisha mambo ya uchawi. Sishafanye fanye. Yaani mtu anaenda comment vitu vya yani kumharibia tu kwamba ni ule wivu. Hamisa Siva anaenda kupiga hatua. Hamisa ameenda yuko karibu na Rick Ross. Rick Ross kila muda alikuwa anakuja comment kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa Hamisa anaenda kutuacha. Kwa hiyo ikabidi wao wanamtag Rick Ross, wanakuwa wanamwambia mambo ya ajabu ajabu, Hamisa niko hivi na hivi, ni mdangaji, ni nini. Unajua zile issue, yani kikubwa tu ni kwamba mtu aweze kufeli katika maisha. Huenda hiyo pia inaweza kama imesababisha Rick Ross akaacha kuwa anakuja kucomment mara kwa mara, lakini bado ushikaji au ile partnership ya biashara bado ipo. Hamisa bado asili bado pia ni balozi wa kinywaji cha Berea kama kawaida, lakini ule ushikaji asili ambao tulikuwa tunaona Rick Ross anakuja kucomment mara kwa mara asili haupo, na hiyo yote huenda ni kwa sababu ya maneno ya watu. Sasa Hamisa Mobetto bana ameweza kuposti picha moja safi kabisa, mtoto akiwa amependeza, katoto kazuri, mashallah, tunasema kamenyoka. Kama kawaida yake. Nasema kwamba Tanzania huyu mtoto huyu anatuwakilisha vizuri sana kiukweli, vizuri. Unajua mwanamke kuonekana yuko hivi alafu ana watoto wawili, mtoto mmoja na miaka 6, mtoto mwingine na miaka 4, si lazima tuseme kwamba katoto kako vizuri sana, kanajitunza. Yote hii ni kwa sababu ya pesa, endorsement zinakuja kama kawaida, halafu anajielewa, ndio maana anaendelea kushine, ana shine like a diamond kila siku. Anasema kwamba kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu mwanga wangu hautakuja kuzima. Kwa sababu ya Mungu mimi sitokuja kufifia, au nuru yangu haitakuja kufifia hata siku moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu ananibariki, Mwenyezi Mungu ananiongoza, Mwenyezi Mungu ananishika mkono, ananipitisha katika njia zilizo sahihi. Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba nyie hata muongeje, mchafueje, muongee mambo mabaya, Hamisa ni mdangaji, Hamisa si ni mchawi, Hamisa si ni nini. Anasema kwamba kwa sababu due to divine reasons my right can't be dimmed, kwamba kwa sababu ya nguvu za kimungu, kwa sababu ya nguvu za kimungu mimi mwanga wangu, nuru yangu haitakuja kuzimwa. Nyie endeleeni kunichafua, lakini muamini kabisa hamtofanikisha au malengo yenu kuja mimi kunishusha na kuniharibia au nizime kabisa nisijulikane popote. Akaja kusema kwamba Fahyvanny akaweka emoji ya moto. Hamisa akaja akamjibu kwa kuweka emoji ya love. Mama Mobetto akasema kwamba mamake na mama hayo hayo agotacha tacha osumbatiwe ngokamwane. Namna gani haya mama, unaandika nini hiki jamani? Nini hapa? Namna gani anacheza faulo mama huyu, mamake Mobetto. Anasema kwamba mamake na mama haya ogutacha tacha okutacha tacha musumbatiwane angotuwane. Mama huyu anatuandikia majitu ambayo makibantu ambayo tuelewi. Hamisa Mobetto akaja kumjibu mama akacheka akasema abe haya ameni. Sasa hapa anza kuingia vernacular, anasema vernacular language. Anasema kwamba ulikuwa mgomvi wa mawe tu, sasa kwa nini unakuja na vifaru? Hamisa akaja akasema kwamba vita ni vita mra, lazima tupambane.
Wanasema kwamba you are fighting now, you are fighting now. Wanasema kwamba yes babe. Wanasema kwamba wife, anasema kwamba I miss you. Wanasema kwamba sweetie, so tunakupenda sana Hamisa, wewe ni kazuri sana. Huyu anakuja kusema kwamba du, Hamisa kikweli anapendeza siku hizi hadi la. Huyu anakuja kusema kwamba hongera kwako Misa wetu, tunakupenda sana. Kwamba hongera Misa wetu, tunakupenda sana. Wanaompenda ni wengi sana, wanaomchukia ni wachache. Wanasema kwamba see God, nobody can stop your shine. If it's from the most high, God is continue to shine. Wanasema kwamba amevaa nguo ya ndani nyeusi, tunaiona kwa mbali. Wanasema kwamba na zile clip ni different kabisa. Wanasema kwamba alivyo mrefu sasa jamani, kama nguva, nguva kama nguva. You look stunning. Tunakupenda sana, kiboko ya Bitnao Hamisa wetu. Wanasema kwamba tushakoma inatosha. Chi Wasauzi hali mbaya, naona naye anakuja juu. Yuko vizuri sana Hamisa Mobetto, hongera mama, na Mungu aendelee kukulinda. Ya yuko vizuri. Watu wanamuonea wivu, lakini ndio hivyo, hamtaweza. Mungu anasema kwamba Mungu ameshaniwashia nuru, hakuna mtu akuja kuizima. Hata kama mtakuwa mnaniongea kwa mabaya, mnataka mnichafue nionekane ni mtu ambaye ana tabia mbaya, anakuambia kwamba kwa sababu za kimungu mwanga wangu hamwezi kuuzima. Kina nani hao watu ambao wanamuongea Hamisa Mobetto kwa mabaya? Kina nani hao ambao watamchafua Hamisa? Hana kosa, mnamuongea huyu mara hivi, Hamisa yuko hivi na hivi, Hamisa mdangaji. Lakini nakwambia hamtaweza kumchafua hata siku moja. Ndo kwanza madini yanazidi kugongana, madini yanazidi kuwa mengi. Wanasema kwamba kipenzi, mimi nakupenda sana Hamisa wangu. Wanasema kwamba trako kama la Mwijaku. Watu wana mambo, eti trako kama la Mwijaku. Wanasema kwamba na hivi umeshaenda Uturuki, tutakoma tu mwaka huu, tutanyoka kama nini. Wanasema kwamba mrembo kama Hamisa, mzuri sana. Wanasema kwamba Hamisa Red, I appreciate you. Wanasema kwamba du jamani, hadi raha nakapenda katoto kamebarikiwa na kamenyoka. Wanasema kwamba my love for you. Wanasema kwamba follow me please. Wanasema kwamba wow Hamisa wetu tunakupenda. Wanasema kwamba du, nimeipenda sana hii, umependeza mama, kila laheri kwako. Wanasema kwamba unajua uko na umbo zuri wewe Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa we, umependeza sana, we really appreciate you, na Mungu akuongoze kwa kila kazi yako. Mwingine anasema kwamba nikiwaza hivi videmu vinavyotulingiaga huku, alafu ukija kuona wewe live si vita kwamba kuna videmu ambavyo vinalinga mtaani, alafu kuna kina Hamisa Mobetto ambao wenyewe wameachwa na watu. Hivyo videmu ambavyo vinalinga, si unajidharau. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sisi tukutane nayo. Lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.